Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mimi mchana bado, mchana saa 6:30. Mimi naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Adriano Kamara, ni msimamizi wa operesheni za usalama barabarani mkoa wa Kinondoni. Nimekuja hapa kwa ajili ya kumwakilisha au kwa niaba ya afande mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Kinondoni, afande RTO Afande Msangi. Ameniagiza nije kwa ajili ya kutoa maneno mawili matatu kwa ajili ya bodaboda ambao wanaweza kushirikiana na M-Bet M-Cheza ambao wanafanya ubashiri.
M-Cheza. Yes. Cheza fresh.
Kwa upande wa bodaboda ni machache ambayo wanatakiwa wazingatie. Bodaboda ni wengi kulingana na kujiajiri kwenye bodaboda, lakini ni wachache ambao wanafuata utaratibu na sheria za usalama barabarani. Kwa kupitia matangazo, kwa kupitia vyombo vya habari, tunaendelea kusisitiza bodaboda kushiriki kufuata sheria za usalama barabarani. Moja, kuvaa kofia ngumu. Pili, kusimama sehemu ambazo wanatakiwa kusimama. Wenyewe mnaweza mkawa ni mashahidi. Bodaboda kusimama kumruhusu mtu apite kwenye zebra crossing mpaka wamejaliwa na malaika na mfikia hao. Ni wachache ambao wanafuata hilo. Tumekuwa tukiripotiwa ajali nyingi ambazo bodaboda wao aidha wao wenyewe wanagongwa, wanakimbia kwa sababu hawajui haki zao za kimsingi, lakini pia wao walikuwa wakigonga na kukimbia kwa sababu pia wanakuwa wana leseni, wanakuwa hawajui haki zao wanazipataje. Kwa hiyo kupitia kwenye mafunzo mbalimbali, mihadhara mbalimbali, viongozi wao wa bodaboda kama M-Cheza mlivyoliona hili, tuendelee kushirikiana kutoa elimu. Bodaboda kama ajira ni ajira kama ajira zingine. Kila mmoja ambaye anachukua nafasi ya kuwa kwenye ajira ya bodaboda achukue nafasi ya kujifunza. Ajifunze sheria za usalama barabarani, lakini ajifunze pia haki zake za kimsingi ni zipi anapopata shida au anapohitaji kupata msaada wowote. Kwa upande wa polisi mkoa wa Kinondoni, tupo tayari kusaidizana na viongozi wote wa bodaboda ambao watatuhitaji majira yoyote, muda wowote, kwa ajili ya kuwapa elimu. Tunawakaribisha sana waje wapate elimu kwetu, waje wajifunze kwetu, ili waweze kuokoa maisha yao, kuokoa kutokuwa na familia ambazo hazina baba, ili kuhakikisha na kipato kinaendelea kuwepo katika familia zao. Kwa ujumla wake sasa na taifa linapata kipato na linashindwa kupoteza nguvu kazi ambayo inapotea kwenye maajali ambayo hayana sababu za msingi. Tunawashukuru sana M-Cheza kwa kutukaribisha na kutuchukulia kama wadau wa muhimu sana kwa upande wa kuangalia masuala ya usalama barabarani na kuhakikisha sasa hao watu ambao wamejiajiri kwa upande wa bodaboda wanakuwa ni salama, lakini pia na familia zao zinakuwa salama, lakini pia la ziada kabisa kipato cha nchi yetu kinaendelea kuwepo na nguvu kazi ya hao vijana ambao wamejiingiza kwenye bodaboda wanakuwa ni salama kabisa. Tunawashukuru sana. Sisi tutaendelea kushirikiana na nyie bodaboda ambao mtakuwa mmejiorganize pamoja, mmejiweka pamoja kwa ajili ya kuomba elimu au kutaka misaada kutoka polisi mkoa wa Kinondoni kwa upande wa usalama barabarani. Mimi kama msimamizi wa operations za usalama barabarani mkoa wa Kinondoni, karibu sana muda wowote, tupo tayari kwa ajili ya kutoa elimu kwa vikundi vya bodaboda ambavyo vitakuwepo kwenye kona yoyote ya mkoa wa Kinondoni kwa ajili ya kuhakikisha wanabaki salama. Nawashukuruni sana. Ajali kama ajali ilivyo, tunaamini kwamba hakuna mtu anayepanga kupata ajali. Hilo ni la kwanza. Lakini kulingana na takwimu ambazo tuko nazo, imekuwa ni tukiangalia kwa kipindi kile ambacho unakiulizia wewe miezi mitatu, tutasema kwa miezi mitatu iliyopita mpaka sasa hivi, ajali za bodaboda au waendesha pikipiki tunasema ziko zimepungua. Kwa nini nasema zimepungua? Au ni kwa ground gani naweza kusema zimepungua kwa mkoa wa Kinondoni? Kupungua kwa ajali, tunaposema kwamba ajali, hakuna mtu anayepanga ajali kama ajali inavyomtwa yenyewe.
Kupungua kwake ni kwamba kumekuwa na watu wa pikipiki ambao wanatambua haki zao, lakini pia na bodaboda waendesha magari wengine wamekuwa wakichukua tahadhari kubwa sana kuangalia waendesha pikipiki. Kwa hiyo kupungua kwa ajali kumekuja kwa mambo mawili: waendesha magari na watembea kwa miguu kuchukua tahadhari kubwa sana, lakini pia baadhi ya bodaboda huwa kuchukua tahadhari ya uendeshaji. Baadhi yao ni wachache, lakini baadhi yao wameanza kuchukua tahadhari kubwa sana. Kwa hiyo kwa miezi mitatu ajali zimepungua iliyopita.
Kuishi ya kamata kamata.
Kwa hiyo kamata kamata Masaki, tulifanya kamata kamata Masaki kwa sababu ni Masaki kuanzia Msasani kwenda mpaka Masaki mwisho. Tulikuwa tunafanya hiyo operation makusudi kwa sababu huo ukanda ulikuwa umechafuliwa na bodaboda, sio bodaboda tu, pikipiki ya miguu miwili hadi bajaji, wa watu ambao hawana leseni, lakini pia walikuwa wanapaki barabarani ovyo ovyo. Kama ukienda Macho palikuwa na shida, zile bajaji zilikuwa zinapaki pale zilikuwa ziko organized. Wanasimama katikati ya barabara, wanapakia wao wenyewe, wanagombania abiria, kunakuwa na tafulani pale. Lakini kwa sasa hivi wamejipanga, unakuta bajaji zote zimepangwa kwenye mstari na wanapakia kwa utaratibu, na ndio kinachofanyika sasa hivi. Karibu sana.
Na kiongozi jana akaniambia malalamiko mengi ya bodaboda yanatokana na kwamba sisi abiria hatutaki kuchukua bodaboda kwenye vituo husika vile. Kwa mfano ukifika Mapambano pale utaona kuna kituo pale, wapo wengi. Ukienda Afrika Sana utawakuta. Sasa sisi tunasubiri njiani tu, unamsimamisha, unapanda, matokeo yake anakufanyia uhalifu. Kwa hiyo ukienda kwenye vituo, hiyo ni shule ambayo tunatakiwa tuipate sisi watumiaji, kwamba ili uwe salama na bodaboda, nenda kachukue bodaboda kwenye vituo husika ambavyo vimesajiliwa na vipo. Kwa hiyo na mimi nikajifunza kitu, kumbe na mimi nikisimamisha njiani huwa nakosea. So sitaki kumlaumu mtu yanaponikuta mambo ambayo si sahihi. Kwa hiyo kwa pamoja sisi kama M-Cheza pamoja na wadau wetu pamoja na viongozi tunaamini kwamba tutawasimamisha bodaboda tena, wataheshimika na serikali itaona mchango wao na sisi tutaona mchango wao, lakini na wao pia watatambua mchango wetu sisi kama wadau kwa ajili ya maisha yao. Na
GPS signal lost.
Kwa majina naitwa Isa Mustafa, ni makamu mwenyekiti wa madereva bajaji na bodaboda wilaya ya Kinondoni kupitia chama kinaitwa CMTD, lakini pia ni mjumbe wa shirikisho la vyama mkoa wa Dar es Salaam. La kwanza nishukuru kampuni ya M-Cheza kutoa vifaa hivi kama sehemu ya hamasa kwa vijana wetu, kama sehemu ya kinga kwa vijana wetu ambao wanafanya shughuli ya usafirishaji ambao ni shughuli muhimu sana kulingana na mazingira ya jiji letu, kulingana na mahitaji yaliyopo. Jambo la pili, kampuni ya M-Cheza, makampuni mengi yanatakiwa kurudisha faida kwa jamii. Niwashukuru tena kwa kuwa wamechagua faida yao wairudishe upande wa jamii ambao tunaisimamia. Ni jambo la msingi sana, hata kama labda kitakuwa kidogo kulingana na takwimu zilizopo, lakini naamini huu ni mwanzo, utakuwa na mwendelezo wa baadaye. Na hilo shindano ambao wameliandaa, tutashirikiana nao, tutafanya kwa mkono kwa mkono ili kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika hilo jambo ambao wamelipanga. Lakini la tatu ni mshukuru mwakilishi wa RTO kwa maneno ambayo ameyazungumza. Zipo changamoto nyingi, lakini kushirikiana na ofisi ya RTO, ofisi ya RPC tunaendelea kuzishughulikia, na tukijumuisha na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni, tupo kwenye uratibu na usajili wa vituo vya bodaboda na bajaji wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunashirikiana na ofisi zote tatu, sisi kama viongozi, ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya RPC. Ni jambo ambalo linaenda sawa. Jambo la nne ni waombe nyie kama waandishi wa habari, msiishie kuchukua matukio tu, muwe sehemu ya kutoa elimu kwenye jamii yetu hii, tusaidiane, kwa sababu jamii ikipotea maana yake wote tutalaumiwa. Tutalaumiwa viongozi, vyombo vya habari vitalaumiwa, jeshi la polisi litalaumiwa, lakini tukiweka nguvu pamoja tuna uwezo wa kufaulu kwa pamoja. Hivyo basi, Kwa hili ambao wamelianzisha kampuni ya M-Cheza, hata makampuni mengine yanafaa yaige hivi. Walichokifanya ni jambo la msingi sana. Sisi kama viongozi tunashukuru na tutaendelea kushirikiana nao mkono kwa mkono, hatua kwa hatua, ili kuhakikisha kwamba jamii yetu ya wasafirishaji wa pikipiki inakuwa salama. Niwashukuru sana kwa kufika na M-Cheza kutualika kwenye jambo hili. Tutakuwa nao bega kwa bega. Asante.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.